Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bini'mati lislam waja'alana min khuddami sunnati nabiyyihi almustafa alayhi salatu wassalam, wassalatu wassalamu ala safwatihi min khalqihi wa khatami anbiyaihi sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ikhwani fillah, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV. Tunakutana tena kwa mara nyingine katika darasa yetu ya ilmu almustalah alhadith, tukisoma kitabu hiki cha Taisiru Mustalah alhadith, na leo tutaendelea kutaja ashharul musannafati fi ilmi almustalah, vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika fani ya ilmu ya mustalah. Kitabu cha kwanza Almuhaddithu Alfasil Baina Arrawi Walwa'i, hili ni jina la kitabu. Sannafahu, kitabu hiki amekitunga Alqadhi Abu Muhammad Alhasan ibn Abdurrahman ibn Khalladi Arramahurmuzi Almutawaffa, aliyefishwa mwanawachuoni huyu sanatun 360 hijiria, mwaka 360. Lakinahu lam yastawib abhatha almustalahi kulliha, lakini mwanawachuoni huyu pamoja na kukitunga kitabu hiki hakuienea milango ya mustalahi yote, hakuienea milango yote ya mustalah. Wa hadha sha'nu man yaftatihu at-tasnifa fi ayi fanni au ilmin ghaliban, na jambo hili mara nyingi huwa anakuwa nalo yule mwenye kuanza kutunga katika fani yoyote au ilmu yoyote. Unapolianza jambo lazima litakuwa lina mapungufu fulani. Kitabu cha pili katika fani hii kilicho mashuhuri ni kitabu kinachoitwa Ma'rifatu Ulumi al-Hadith. Sannafahu Abu Abdillahi Muhammad ibn Abdillahi al-Hakim An-Nisaburi. Ni kitabu ambacho amekitunga Abu Abdillahi Muhammad ibn Abdillahi al-Hakim An-Nisaburi almutawaffa, aliyefishwa sanatu 405 hijiria, amefishwa mwaka wa 405 hijiria. Lakinahu lam yuhadhib al-abhatha, lakini hakuisafisha milango, lakini yeye hakuisafisha milango ya ilmu ya mustalah. Walam yuratibha tartiba alfaniyi almunasib, na wala hakuipangilia kwa mpangilio wa kifani wenye kunasibiana, hakuweka mpangilio uliokuwa mzuri. Na kitabu cha tatu ambacho ni mashuhuri katika fani ya ilmu ya mustalah, Almustakhraju ala ma'rifati ulumi alhadith, sannafahu Abu Nuaim, amekitunga huyo Abu Nuaimu Ahmad ibn Abdillahi al-Asbahani almutawaffa sanatu 430 hijiria, ambaye amefishwa mwaka wa 430 hijiria. Istadraka fihi ala alhakim, amerekebisha ndani yake yale yaliyomo katika kitabu cha Hakim, ma fatahu fi kitabihi au ma fatahu fi kitabihi, yale yaliyompita katika kitabu chake ambacho alikiita Ma'rifatu Ulumi alhadith. Min qawaidi hadha alfanni, miongoni mwa kanuni za fani hii karekebisha, kuna baadhi ya mambo yalimpita miongoni mwa kanuni za fani hii. Lakinahu taraka ashyaa, lakini na yeye ameacha vitu vingi sana. Yumkinu lilmutaaqibi an yastadrikaha alayhi aidan, ambavyo yawezekana kwa mwenye kuja nyuma kuvirekebisha au kumrekebisha vile vile. Kitabu cha nne ambacho ni mashuhuri katika fani hii ya ilmi ya mustalah, Alkifayatu fi ilmi riwaya, ni kile kitabu kinachoitwa Alkifayatu fi ilmi riwaya. Sannafahu, kitabu hiki amekitunga Abu Bakar Ahmad ibn Ali ibn Thabit Al-Khatib Al-Baghdadi. Ni kitabu ambacho amekitunga Abu Bakar Ahmad ibn Ali ibn Thabit Al-Khatib Al-Baghdadi Al-Mashhur, kitabu kilichokuwa mashuhuri au mwanawachuoni aliokuwa mashuhuri zaidi. Almutawaffa, aliyefishwa 463 Hijiria, mwaka wa 463. Wa huwa kitabun hafilu, nacho ni kitabu ambacho kimekusanya bitahriri masaili hadha alfanni, bitahriri masaili hadha alfanni, kwa kuandika masala mengi ya fani hii. Wa bayanu qawaid riwaya, na kimeandika ufafanuzi wa kanuni za upokeaji wa hadithi. Wa yu'tabaru min ajalli masadiri hadha alilmi, na kinahesabika kuwa ni miongoni mwa vitabu vikubwa vya elimu hii. Na kitabu cha tano ambacho ni mashuhuri katika ilmu ya mustalah ni kitabu kinachoitwa Aljamiu li akhlaqi rawi wa adabi samii, sannafahu Alkhatibu Albaghdadi aidha, amekitunga mwanawachuoni Alkhatibu Albaghdadi aidha. Wa huwa kitabun yabhathu fi adabi arriwaya, nacho ni kitabu ambacho kinatafiti juu ya adabu za upokeaji wa hadithi. Kama huwa wadhihu min tasmiyatihi, kama ambavyo kitabu chenyewe kiko wazi kutokana na jina lake, yani kimekaa wazi kutokana na jina lake. Wa huwa faridun fi babihi, nacho ni cha pekee katika milango yake. Qayyimun fi abhathihi, kimesimama imara katika milango yake. Wa muhtawiyatihi, na vile vilivyomo ndani yake. Wa qalla fanni min fununi ulumi alhadith, na imekuwa ni mara chache kuwepo fani miongoni mwa fani za elimu ya hadithi, illa wasannafa alkhatibu fihi kitaban mufrada, isipokuwa ametunga ndani yake khatibu kitabu cha pekee. Fakana kama qala alhafidhu Abu Bakar ibn Naqta, ikawa ni kama vile alivyosema Alhafidh Abu Bakar ibn Naqta. Amesema nini? Alisema kullu man ansafa ilma, kila aliyeifanya vizuri elimu, anna almuhaddithin, kuwa muhaddithin, baada alkhatibi, baada ya khatibu, ayali ni watoto, ala kutubihi, juu ya vitabu vyake. Yani kila aliyefanya vizuri elimu, kullu man ansafa ilman, kila aliyeifanya vizuri elimu, anna almuhaddithina baada alkhatibu iyali ala kutubihi, ni kwamba muhadithina wote baada ya khatibu ni watoto katika vitabu vyake. Bimaana yeye amebobea mno katika masala ya fani hii. Kitabu cha sita katika fani hii ya mustalah ambacho ni mashuhuri ni kitabu kinachoitwa Al-Ilma'u ila Ma'rifati Usuli Riwayati wa Taqyidi Sima, sannafahu Al-Qadhi Ayyadhi ibn Musa. Ni kitabu ambacho amekitunga Al-Qadhi Ayyadhi ibn Musa Al-Yahsubi Al-Mutawaffa, aliyefishwa sanatu 544 Hijria, mwaka wa 544. Wa huwa kitabun ghairu shamili lijamii abhathi almustalahi, nacho ni kitabu ambacho hakikukusanya milango yote ya mustalah, bal huwa maksur, bali kimefupishwa, ala ma yataallaqu bikaifiyati tahammuli wal ada, juu ya yale mambo ambayo yanafungamana namna ya upokeaji wa hadithi na ufikishaji wa hadithi, wama yatafarrau anha, na yale yanayotokana au na yale matawi ambayo yametokana na milango hiyo au yametokana na maudhui hiyo. Lakinahu, lakini yeye vile vile, lakinahu, lakini kitabu chenyewe hicho, jayidun fi babihi, ni kizuri sana katika milango yake. Husnu tansiqi wa tartib, kina mpangilio mzuri, yani kina mfumo mzuri na mpangilio uliokuwa mzuri. Kitabu cha saba katika elimu ya mustalah ambacho ni mashuhuri, Ma la yasau lmuhaditha jahluhu, ni kitabu kinachoitwa Ma la yasau lmuhaditha jahluhu. Sannafahu Abu Hafsi Umar ibn Abdilmajidi Almayanaji, amekitunga Abu Hafsi Umar ibn Abdilmajidi Almayanaji almutawaffa, aliyefishwa sanatu 580 Hijria, mwaka wa 580 Hijria. Wa huwa juz'un saghirun laysa fihi kabiratun faida, nayo ni juzu ndogo, hakuna ndani yake faida kubwa. Ni kitabu cha saba hicho. Na kitabu cha nane ni kitabu kinachoitwa Ulumul Hadith. Sannafahu, ni kitabu ambacho amekitunga Abu Amru Uthman ibn Abdurrahmani Ash-Shahrazuri almashuhuri bibni Salah, ambaye ni mashuhuri kwa jina Ibn Salah almutawaffa, aliyefishwa mwaka 643 Hijiria, mwaka wa 643. Wa kitabuhu hadha, na kitabu chake hiki, mashuhuru baina nnasi, ni mashuhuri mno baina ya watu, bimuqaddimat Ibn Salah, kinachoitwa Muqaddimat Ibn Salah, ni mashuhuri kufahamika kuwa ni Muqaddimat Ibn Salah. Wa huwa min ajwadi lkutubi fi lmustalahi, nacho ni katika vitabu vizuri mno katika ilmu ya mustalah. Jamaa fihi muallifuhu, amekusanya ndani yake mtunzi wake, ma tafarraka fi ghairihi, yale yaliyotengana katika vitabu vingine. Ma tafarraka fi ghairihi min kutubi lkhatib, yale yaliyotengana katika vitabu vingine miongoni mwa vitabu vya Khatib. Waman taqaddamahu, na wale waliomtangulia Khatib. Fakana kitaban hafilan, kikawa ni kitabu ambacho kimekusanya bilfawaidi, faida nyingi. Lakinahu lam yuratibuhu ala alwadhi almunasibi, lakini yeye hakukipanga katika muweko wenye kunasibiana. Liannahu amlahu shay'an fa shay'an, kwa sababu yeye alikiandikisha kidogo kidogo. Wa huwa maa hadha, nacho pamoja na hivi, umdatu man jaa ba'dahu min alulama, ni tegemeo la wale waliokuja baada yake miongoni mwa wanawachuoni. Fakam min mukhtasarin lahu, ni wangapi waliotunga mukhtasari wa kitabu hicho, wanadhim, na waliotunga tungo za kishairi, wa muaridhin lahu, na ni wangapi waliompinga, wa mumtasiru, na kumtetea. Kitabu cha tisa, At-Taqribi wat-Taysir, ni kitabu kinachoitwa At-Taqribu wat-Taysir limaarifatu Sunani al-Bashir an-Nadhir. Kitabu hiki sannafahu Muhyiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, amekitunga Muhyiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi almutawaffa, aliyefishwa mwaka 676 Hijria, mwaka wa 676. Wa kitabuhu hadha, na kitabu chake hiki, ikhtisarun likitabi ulumi lhadith, ni ufupisho wa kitabu kinachofahamika kama Ulumul Hadith libni Salahi, kilichotungwa na mwana wa chuoni Ibnu Salah. Wa huwa kitabun jayidu, nacho ni kitabu kizuri, lakinahu mughlaqul ibarati ahyana, lakini kitabu chenyewe wakati mwingine ibara zake zimejifunga sana, inakuwa ni vigumu kufahamu. Kitabu cha 10, Tadribu Rawi fi Sharhi Taqribi Nawawi. Kitabu hiki sanafahu Jalaluddin Abdurrahman ibn Abi Bakari Suyuti almutawafa, aliyefishwa mwaka 911 Hijria, mwaka wa 911 Hijria. Wa huwa sharhun likitabi Taqribi Nawawi, nayo ni sherehe ya kitabu kinachoitwa Taqribu Nawawi, kama huwa wadhihu min ismihi, kama kilivyo wazi kutokana na jina lake. Kitabu cha 11 ni kitabu kinachoitwa Nadhmu Durari fi Ilmi Lathari. Sannafaha Zainuddin, amekitunga Zainuddin Abdurrahim ibn al-Husaini al-Iraqi almutawaffa, aliyefishwa mwaka 806 Hijria, mwaka wa 806. Wa mashhuratun biismi Alfiyati al-Iraqi, na ni kitabu ambacho mashuhuri kwa jina Alfiyati al-Iraqi, kinafahamika hivyo. Nadhama fiha, amepanga ndani yake kwa tungo za kishairi, Ulumul Hadithi, kitabu cha Ulumul Hadithi libni Salahi, cha Ibni Salahi. Wazada alaihi, na akaongezea mambo ambayo Ibni Salahi hakuyaweka, akaongezea. Wa hiya jayidatun ghaziratul fawaid, nacho ni kizuri chenye faida nyingi. Wa alaiha shuruhu mutaaddida, na juu yake pana fafanuzi nyingi zenye idadi. Minha, miongoni mwa hizo fafanuzi, sharahani lilmuallifi nafsuhu, ni sherehe mbili za mtunzi mwenyewe zinapatikana katika kitabu hicho. Kitabu cha 12 ni kitabu kinachofahamika kwa jina Fathul Mughith fi Sharhi Alfiyati Lhadith. Sannafahu, ni kitabu ambacho amekitunga Muhammad ibn Abdurrahmani Sakhawi almutawaffa, aliyefishwa sanatu 902 Hijriya, mwaka 902 Hijiria. Wa huwa sharhun ala Alfiyati Aliraqi, nayo ni sherhe Ya kitabu cha Alfiyat al-Iraqi au Ulfiyat al-Iraqi, wa huwa min awfa shuruhi al-Alfiya, nacho ni katika sherehe ambazo zimetekelezewa mno haki za Ulfia, ni katika sherehe za Ulfia ambazo zimetekelezewa zaidi haki, wa ajwaduha, na zilizo nzuri zaidi. Na kitabu cha 12 ni kitabu ambacho kinafahamika kwa jina Nukhbatul Fikari fi Mustalahi Ahli al-Athari, sannafahu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, amekitunga al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani al-Mutawaffa, aliyefishwa mwaka 852 Hijiria, mwaka wa 852. Wa huwa juz'un saghir, nacho kitabu hicho ni juzu ndogo, mukhtasarun jidda, kimefupishwa sana. Lakinahu min anfa'i almukhtasarati wa ajwaduha tartiban, lakini kitabu chenyewe ni miongoni mwa mukhtasari zilizo nzuri zaidi na zenye manfaa zaidi. Ibtakara fihi muallifuhu, ametunga ndani yake mtunzi wake, fi tartibi, yani amevumbua ndani yake. Ibtakara fihi muallifuhu, amevumbua ndani yake mtunzi wake, tariqatan, njia mpya, fi tartibi, katika kuweka mpangilio, wa taksimu, na kuweka mgawanyo, lam yusbaq ilaiha, jambo ambalo halijatanguliwa na mtu mwingine. Waqad sharahahu muallifuhu bisharhin sammahu Nuzhatun Nadhar, na ama kwa hakika amesherehesha mtunzi wake kwa kuweka sherehe ambayo ameiita Nuzhatun Nadhar, kama sharahahu ghairuhu, kama walivyokisherehesha kitabu hicho wengine. Kitabu cha 14 ni kitabu ambacho kinafahamika kwa jina Almandhumatu Lbaiquniya, sannafaha Umar ibn Muhammad Albaiquni, ni kitabu ambacho amekitunga Umar ibn Muhammad Albaiquni almutawaffa, aliyefishwa mwaka wa 1080 Hijiria. Wa hiya min almandhumatu almukhtasara, nacho kitabu hicho ni miongoni mwa tungo za kishairi zilizofupishwa. Idh la tatajawaz 34 baita, ambapo tungo hizo hazivuki beti 34. Watutabaru min almukhtasarati nafiati almashhura, na huhesabiwa ni miongoni mwa mukhtasari zilizo mashuhuri zenye manufaa. Wa alaiha shuruhu mutaaddida, na juu yake pana fafanuzi nyingi zenye idadi. Na kitabu cha 15 ni kitabu kinachofahamika kwa jina Qawaidu Tahdith, sannafahu Muhammadu Jamaluddin Alqasimiyi, amekitunga Muhammadu Jamaluddin Alqasimiyi almutawaffa, aliyefishwa mwaka wa 1332 Hijiria. Wa huwa kitabun muharrarun mufid, nacho ni kitabu kilichohaririwa chenye faida. Wa hunaka musannafatun ukhra kathira, na pana vitabu vingine vingi sana. Yatulu dhikruha, itachukua muda mrefu kuvitaja na hatuwezi kuvitaja vyote. Iktasartu ala dhikri almashhuri minha, nimefupizika juu ya kutaja vitabu vilivyo mashuhuri miongoni mwa vitabu hivyo. Fajaza Allahu aljamia anna wa anil muslimin, basi atulipe Mwenyezi Mungu sisi sote na kunako Waislamu khaira aljazaa, malipo yaliyokuwa bora. Kama ambavyo nimekuwa nikinena siku zote, kazi hii ninaifanya thawabu zimwendee mama yangu mzazi Zainab, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Endelea kufuatilia darsa hii kupitia Abuu Jdawi Online TV, na ili uweze kupata mwendelezo wa darsa hii, basi jitahidi kusubscribe chaneli yetu. Utakuwa kila tunapoweka darasa hii, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.